Hamna kitu kinaboa kwenye mpira kama Yanga kuwa bingwa alafu awe bingwa ametushenyenta. Yaani bora wawe bingwa lakini wawe bingwa bila kutufunga. Hapo fresh. Lakini kuwa bingwa alafu umepigwa na goli za kutosha. Ah, wewe inaboa sana.
Sababu kubwa hasa wewe kwa mtazamo wako, nini ambacho kimewakimbiza mpaka msiweze kufikisha timu yenu uwanjani?
Wembamba wa kikosi. Unajua sisi hatuna kikosi kipana eh? Yaani ile first 11 akipungua mtu mmoja ni pengo. Ile first 11 ile akitoka mtu ni pengo. Sasa wametoka watu wawili, tunaletaje timu?
Kwa hiyo mmesajili bwana?
Wanani? Ameumia Chemaloni Fondo, kaumia Musa Pinpin Kamara. Haniambie hapo uwanjani anaenda kucheza nani?
Salim hayupo.
Alisalim na ule Kalamu Chalabu ukamdakishe dabi. Dabi yenye Mzize, Pacome, Maxi. Yanga walitudanganya yao yao kaumia, yao yao kaanza kupasha baada ya kusikia dabi. Yanga wametudanganya Azizi kaumia. Haya, wamepasha baada ya kusikia dabi, Azizi mzima. We vaa viatu vyetu wewe unaenda. Unaenda kati Spiderman mbovu. Mdakisha Ali Salim, una Aziz Ki, Pacome amewaka, Max wa moto, Dube ndo kazi yake yeye kuifunga Simba tu. Wewe unaenda uwanjani. Kanuni lazima zifanye kazi. Wewe fama siala nini?
Kwa maana Simba wameshtuka mpaka wanaacha kwenda uwanjani.
Yaani iko hivi. Ili swala lilikuwa lina visingizio vingi before. Refa kaja Azim Dewji, visingizio visingizio, marefa mara Alikamwe faini, mara Alikamwe anafungiwa. Zile zote ni skendo na heka heka za kuelekea huu mchezo wa tarehe 8 usitokee. Lakini bado ikashindikana. Wakaona siendi kanuni, si wazee wa kanuni na hatuji.
Bwana, ligi namba 4 Afrika. Mambo haya yanatokea. Nini hiki kinakwenda kutokea katika ligi yetu?
Hadi yale yale tu ya muda mrefu yataendelea kutokea na kutokea na kutokea. Kwa sababu siwezi kusema ni mamlaka inashindwa kuamua, ila mi nadhani kuna ushabiki mwingi kwenye hizi mamlaka. Kuna ushabiki. Yaani viongozi wameshindwa kabisa kuficha hisia zao. Wamekuwa na ushabiki wa dhahiri, sasa ni ngumu kuongoza. Yaani ukiwa kiongozi afu unashabikia kitu hiki ni ngumu sana kuongoza. Kwa kiongozi unapaswa uwe neutral.
Kwa hiki ambacho kimefanyika labda katika upande wa CAF, na hisi watakichukuliaje?
CAF anaendelea kutuangalia. Sasa CAF watatufanyaje? Si ligi yetu? Si una uongozi wetu? CAF anaangalia tu anasema ni ile ligi bwana imefikaje namba 4? Lakini olo ni olo. Tuwashukuru bodi ya ligi na kwa msaada waliotupa. Baba, haikuwa rahisi kuchomoka kwenye mtego wa Yanga. Yanga alikuwa ameshatupania. Kwanza ni mwezi wa Ramadhani, uchawi haufanyi kazi. Pili, tuna majeraha. Alafu tatu, Yanga ni mwenyeji wa mchezo. Wewe unaenda.
Kwamba ina maana waliamini kwamba Simba angefungwa.
Yaani Simba kilichokuwa kinatuokoa sio quality tena, ni waganga, majini na uchawi.
Simba hiyo.
Waganga, majini na uchawi. Mwezi wa Ramadhani picha linaanza. Kwa sisi Waislamu tuna imani majini yote yamefungwa. Unamtuma jini gani pale uwanjani? Alafu pili, tuna majeraha. Tungetumia angalau hata quality ya Chemaloni na Musa Pinpin Kamara kuwazuia Yanga. Alafu tatu, Yanga mwenyeji. Alafu nne, refa Arajiga. Wewe unapeleka timu.
Hii ni nini sasa? Kwa nini Simba kwanza, kwa nini walizuiliwa kuingia uwanjani?
Simba sio kwamba ilizuiliwa bahati mbaya. Na kanuni ambazo tuliotumia kugomea mchezo haitukatazi si kucheza mechi. Yaani timu ambayo imezuiliwa kufanya mazoezi kuna adhabu zake na kuna hukumu zake. Lakini ni kama vile refa anakuambia wewe ukifika pale kwenye box ukiwa na mpira karibu ya mtu ajiangushe. Mambo mengine niachie mimi nitamaliza. Ndio kilicho happen kwenye lile. Yaani zile kanuni si nini kuzuiwa ni maksudi kwa sababu tulikuwa hatuendi kufanya mazoezi. Tulikuwa tunaenda kufanya warm up ya kupasha misuli joto. Kuna mazoezi pale tunaenda kufanya warm up. Na kanuni za kwenda uwanjani tunazijua. Ukirudia ile barua ya bodi ya ligi unaona kabisa kuna sehemu wanasema oh, Simba hawakutoa taarifa sio kwa kamishna wa mchezo, sio kwa viongozi wanazurura zurura pale. Key point hatuchezi.
Ni kwa muda waliotoa ile taarifa ya kwamba mechi haitakuwepo ni muda sahihi au na wao walikosea?
Yaani kwanza taarifa ya mechi kutokuwepo Tulianza Simba tukaitoa saa 7 usiku hatuchezi. Kwa wale bodi ya ligi wale wakagonga muhuri mawazo yetu. Ganja.
Walikuwa washatoa ya kwanza kwamba mechi itaendelea pale pale.
Tushasema si hatuchezi sasa. Kwa wamezurura, wamezurura, wamerudi, wamekuja pale pale. Na hii sio sawa. Yanga kutufunga haimaanishi ndio Yanga bingwa. Yanga angekuwa juu kwa alama 4, bado ligi inaendelea.
Kwani Mchome, Simba na Yanga ni timu ambazo zina nguvu juu ya TFF?
Hakuna timu yenye nguvu juu ya mamlaka.
Zote ni sawa na timu nyingine.
Zote ni sawa na timu zingine, sema wale wenye mamlaka sasa ndio wana ushabiki.
Ah, kwa maana kwenye bodi ya ligi kuna watu ambao wanapenda Simba na Yanga.
Wapo mule mashabiki wamo mule. Ingawa mimi sina ushahidi wa hilo, lakini I believe watakuwemo kwa sababu maamuzi yanayoamuliwa yani unaona kabisa amekaa kishabiki. Kwa sababu gani? Ukifuatia ile sakata, meneja wa uwanja kweli, meneja wa uwanja anaweza kaizuia Simba. Yaani wewe hata kama una elimu una D2, yani meneja wa uwanja anaanzaje kuizuia Simba? Yaani kama wewe nenda kazuie, si tunamaliza, kuna kanuni ya hapa itafanya kazi, shughuli imeisha. Chemalone akipona, Musa Pinpin Kamara akipona, hamna vipengele. Kanuni hazitofanya kazi, vipengele havitokuwepo.
Watu wamepata hasara bwana. Watu wengine wametoka mikoani huko Mchome, vipi na wazungumzaji?
Yaani sio hasara, unaona mimi unyemo. Hapa nimeweka 450,000 kodi. 450,000 hii. 450,000 nimeweka kwa ajili ya dabi. Nimeenda shopping kama ya 550,000. Mavazi, viatu na nini na nini, maandalizi, kila kitu. Kama milioni nimeua kwa ajili ya dabi. Na haijatokea, nimepaki nguo zangu ndani, nimebakia na unyama huu. Nimemnyoa mtu nywele. Alikuwa na rasta, akaambia nimeipenda hiyo nywele yako, shingapi? Akaambia Mchome wewe kwa kuwa ni familia, nywele moja nipe 25,000. Nikamwambia baridi. Kata nywele hapo.
Akata kule ukapanda
Nikasuka mimi. Kwa niaba ya dabi nitoke kinyamwezi. Hamna kitu.
Sasa kwa wale ambao wanafuatia dabi huko nje ya nchi, unadhani mpaka sasa hivi wameiona vipi dabi ya Tanzania?
Yaani ligi yetu licha ya jitihada za rais zinazofanywa, kuna watu baadhi wanaikwamisha kwa makusudi. Makusudi kale. Unajua ili sakata zikali limeamuliwa tu na mtu mmoja au wawili. Wa juu juu kidogo, sio wakubwa wenye ngazi kidogo tu. Bana nyewe mkifanya hivi na hivi, sisi tutafanya hivi, hivi haitotokea. Kanuni hapa itawalinda. Lakini ile kanuni haiamui kwamba mechi zichezwe. Tumekimbia uoga.
Sasa itakuwaje kama ikipangwa tarehe nyingine, Yanga unaona wataenda kweli ambapo washasema kwamba waende?
Nishakwambia Yanga wana viongozi wenye busara, wenye hekima na wanaotambua mpira wa Tanzania. Alafu pili, Yanga wana timu bora. Yanga leo wametufuata Bunju. Au hujaona gari
Nimeona wamekwenda kuwafuata. Lengo lao lilikuwa nini hasa? Kwenda mpaka Bunju.
Wanatutaka. Wanatutaka. Ai. Kipengele uje au umetufuata Bunju.
Mapema kabisa na basi.
Na wataka sasa huko, na wataka tunawafuata huko huko kwenu.
Sio hatari.
Hatari ya nini? Si mnakimbia? Wamewafuata Bunju, tokeni nje. Njooni hapa tukipigia hapa kwenu. Wanajeuri, timu wanayo kaka. Yaani kama hauna timu huwezi kufanya zile jeuri. Timu ipo. Ai.
Kwa hicho ambacho wamekifanya Simba ni kama yani wamepata na yani kuna kitu wamejipatia ama wamepoteza tu muda wao.
Kuna kupoteza tu muda. Yaani mimi sioni kwa sababu hata game yenyewe marudio Yanga anatufunga tena.
Hamna faida yoyote ambayo.
Hamna quality. Yaani kinachosababisha sisi tufungwe na Yanga ni usajili mbovu tuliofanya. Sio waganga, sio mwezi wa Ramadhani, sio kama tungekuwa tuna quality. Chemaloni kaumia, sangecheza yule nani Abdurazaki Hamza na huyu Kalamu Chalabu. Kaumia Musa Pinpin kama Swangedaka wengine. Lakini quality hamna. Yaani ukitoa ile first 11, ukitoa hata mchezaji mmoja timu inakufa ile. Pale chagua wewe wa first 11 utoe. Alafu uweke dabi kama ufi goli 100.
Kwa hiyo kuelekea mechi inayofuata pengine tutarajie nini kitakachotokea?
Alafu ya dabi kama Yanga wakikubali kucheza wanatupiga.
Na sasa Simba wameweka mgomo kwamba hawachezi mpaka wapate jibu kwa nani alizuia mechi zote kwamba za ligi kuu.
Sasa unaona. Shida sio hiyo. Yaani shida majeraha wale hadi wapone kwa sababu wamepiga hesabu. Hapa tukisema mechi inakuwa Jumatano.
Si mazoezi tu haya, fanyeni Jumatano mrudi uwanjani. Haya, kachezeni mazoezi Jumatano. Leo si Jumapili, Jumatano uwanjani. Dabi inaendelea, uone. Kwa lazima uweke na guide. Jinsi ya kujilinda hadi hao wapone. Kwa sababu TFF wamesema wanatoa tamko haraka iwezekanavyo. Haya, watoe tamko game Jumatano. Hawa hawajapona. Kwa lazima uweke na statement za kujilinda hadi tujue kwa nini tumezuiliwa kuingia uwanjani.
Mchome, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.